Wakati unakuja tulikupokea kwa matumaini makubwa na imani yetu ni kwamba nuru yako ya mafanikio itatuangazia kwa wingi ndani ya siku zako. Matokeo ya tulichoamini na tulichokitumaini ni siri yetu, maana ndani yako tumejifunza kuwa kinywa kinachonyamaza kinaiacha na uzima shingo. Katika siku zako walioshindwa kuficha hasadi zao na kutuonyesha wazi chuki walizonazo juu yetu ni wengi kama ilivyo idadi ya misamaha tuliyowapa. Kweli inayoshangaza ni ile inayotuonyesha majina ya maadui zetu kwamba ni ya watu ambao mwanzo tuliamini ni majirani wema. Walioacha kutuamini na kuhisi ni wazembe na hatujielewi ni wengi pia. Waliongoja tuanguke ili watucheke hawakukosekana, na waliotabasamu kinafiki kila tulipoonana nao tuliwabaini tukakosa cha kuwafanya. Walioacha kupokea simu zetu kwa kuhisi tutawapiga vizinga ni wengi kama idadi ya waliokataa kujibu meseji zetu kwa kujua kuwa tuna shida. Matendo yetu ya wema yaliyopokelewa kama ni shobo na kujionyesha ni mengi kama yalivyo malipo ya dhulma na chuki tulizoambulia. Mifuko yetu iliposhindwa kununua upendo tukaambulia dharau na kupuuzwa. Juhudi zetu za kuonyesha talanta na tunu tulizojaliwa zilitafsiriwa kama majigambo na maonesho ya ujinga usio na tija yoyote. Waliokataa kutupa pesa za matibabu ili tupone ndio walioahidi kutoa eneo la kuzikia tukifa. Waliopendekeza majina yetu yakatwe kwenye mahojiano ya kazi ndio waliokuwa wa kwanza kutupa pole tulipotolewa vitu vyetu nje kwa kushindwa kulipa kodi. Unaenda ukiwa na taarifa za majeraha yetu ya kutendwa na tuliowapenda na kuwaamini zaidi. Unatuacha tukiwa na kumbukumbu ya zile siku tulizoomba tukanyimwa na kunyenyekea tukapuuzwa. Mahangaiko yetu ya bure yamekuwa na tafsiri za wivu kwa watu ambao hata hawatujui vizuri na wala hatujawahi kuwakosea. Uthubutu wa kujaribu kila siku kubadili historia tulipotoka umechochea vita hata na watu tusioweza kupigana nao. Ukubwa wa silaha zao na uzoefu wa maangamizi unatulenga sisi tusio na lengo lolote baya kuwahusu isipokuwa tamaa ya kuhudumia walio nyuma yetu. Purukushani za kujikomboa na maisha zinatuongezea idadi kubwa ya maadui wanaoamini tunashindana nao wakati kweli haipo jirani hata kidogo na hizo fikra zao. Kwa kuwa hujaja kuamulia wanyonge na wenye haki, unaondoka hali ya mambo kutuhusu ikiwa ni shahala bahala. Hata bahati inapoamua kuja kwetu, hukumbana na vizuizi vingi vya watu wetu wanaotujua. Idadi ya watu wanaopimia mafanikio yako ni kubwa kama ilivyo idadi ya watu ambao hawatataka ufanikiwe kuwapita. Mchezo wa kuvutana mashati ili ubaki nyuma umekuwa na umaarufu mkubwa katika ulimwengu wa giza. Kila anayethubutu kuwasha taa ili kumulika mchezo huo sio tu anauliwa, bali pia anachomwa moto na majivu yake yanafichwa kusikojulikana. Zaidi ya kutufariji tuendelee kupambana, haukuwa na neno jingine. Ukaribu wako na sisi umetuachia funzo kubwa sana. Ajenda zilizokuwa chukizo kuongelewa na wazazi wetu zama za kale zimekuwa ajenda kubwa katika siku zako, lakini umejitoa hatiani kwa kusema kuwa mtu wa mwisho atajizika mwenyewe. Nilipoamua kuzima simu baada ya kukutana na mtu mtandaoni anajiita Juma Utamu, nikawasha redio kusikiliza wimbo unaotusii tupeleke moto as much as we can. Niliporudi vitabuni kutathmini labda tupo zama za mwisho, nikakutana na wewe ukisema nyuki hakumbatiwi. Mafumbo yako sijayapatia jibu mpaka sasa unaondoka. Uendako salimia, kama ukipata nafasi ya kutaja majina yetu huko basi, ukifika kwenye jina langu weka kando mapungufu yangu na uambie sishindani na yeyote chini ya jua isipokuwa mimi mwenyewe. Kumuona mimi bora wa leo niliye na utofauti mkubwa na wajana ndio dhamira halisi ya jitihada zangu. Zaidi ya pesa sina kingine ninachokitafuta katika mwaka unaopisha. Nyayo zangu zipo tayari kukanyaga chochote cha ovyo ili kuruhusu akili yangu ifikiri sawasawa namna ya kupata pesa zaidi. Kwa heri 2021, karibu 2022. Wema uendelee.
Ule msimu wa Jingle Bells ndio huu, msimu wa sikukuu zimeongozana, unajua yani Christmas, Boxing Day, halafu mwaka mpya. Ayayaya, sasa tunafanyaje? Sikia, Simulizi Zinaishi chini ya mtu mzima Jabir GFX. Tunahakikisha unakuza biashara yako na unauza balaa kwa graphics kali na posters za kibabe. Tuna brand bidhaa zako, tunakupromoti kupitia mitandao yetu, na amini na kuambia kitakachofuata ni kufika pamoja kileleni. Kilele cha mafanikio. Wasiliana nasi leo, namba ya simu 0788 777 658 au 0767 1986 47 au 0756 40 46 80. Simulizi Zinaishi, Home of Excellence.